Mwezi Mei mwaka 2020, siku ambayo kwa mara ya kwanza kina cha maji cha ziwa hilo kiliongezeka kwa wastani wa juu wa 1134.84.
Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari mpaka mwezi Machi, vituo vyetu vimeonyesha wastani wa usawa wa maji kuongezeka kutoka mita 1134. Hii ni wastani wa kina cha maji kutoka usawa wa bahari, ndio kipimo ambacho huwa tunakitumia kwa ajili ya kuangalia usawa wa maji katika ziwa. Kwa hiyo imetoka 1134.0 ambao ndio ulikuwa usawa wa mwaka jana, mwaka 2020-23. Lakini kwa mwaka huu wastani umekuwa 1134.4 kwa mwaka huu. Lakini wastani wa muda mrefu ni 1134.4, lakini kwa mwaka huu kutoka mwezi Januari mpaka Machi usawa umesoma 1134.56. Kuna tofauti ya karibu 0.56 mita kutoka mwaka jana na mwaka huu ongezeko la maji. Lakini tu vipimo vya jana tarehe 24 ya mwaka huu kimesoma wastani wa juu zaidi kwa kufikiwa tangu kuanza kusoma kwa hivi vituo takriban miaka 59 kutoka tulivyoanza, ambao ni 1134.86 average mean sea level, ambayo ni wastani mkubwa zaidi kuwahi kusomwa katika Ziwa Victoria tangu tumeanza kusoma.
Mamlaka za maji, hoteli na wananchi wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali katika mwambao wa ziwa hilo ni miongoni mwa waathirika.
Athari nyingi ni hizi shughuli za kibinadamu za kila siku, lakini pia miundombinu. Tuliona hata feri pale kwamba ilibidi walazimike kuongeza ile gati kulingana na kwamba sasa maji yameongezeka na namna ambavyo ile feri inaenda kubota pale inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hizi ni athari za moja kwa moja, lakini pia kwenye nafikiri mamlaka za maji, maji yanavyozidi kuongezeka kuwa mengi, tunaona turbidity, hali ya tope, yale maji yanabadilika hadi rangi, yanakuwa yana rangi ambayo yanaonyesha kama yana rangi kama yanataka kuwa ya maziwa, lakini ni hali ambayo inawezekana ikasababisha labda miundombinu ya kuchukulia maji ikapata namna tofauti kidogo. Kwa hiyo bodi imependa kutoa taarifa hii, lakini pia kutoa rai kwa watumiaji wote wa maji na vyanzo na wanaoishi karibu na vyanzo, wanaofanya shughuli zao karibu na vyanzo katika mialo kando kando ya vyanzo, lakini pia wenye miundombinu katika vyanzo hivi vya maji kuweza kuchukua tahadhari stahiki juu ya ongezeko la maji, pengine lisije likaleta madhara au madhara makubwa zaidi katika shughuli zao au katika maisha yao ya kila siku.
Kuna vijana walikuwa wamejiajiri, lakini kwa sasa maji yameathiri sana maji, kwa maana hakuna tena mtu mwingine anayekuja kupumzika katika eneo hili. Garden imeshauliwa na maji, maji yameingilia mpaka garden. Sasa hivi sio garden tunaweza kuongelea sasa hivi ni majaruba, mtu anaweza akalima mpunga eneo hili.